Tukiachana na 5G hiyo bila shaka wameielewa vizuri. Turudi kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya CR Belouizdad ugenini kule nchini Algeria. Tuanzie kwanza hapa. Mpaka hivi sasa maandalizi yamekaaje kwenda kuikabili CR Belouizdad katika nchi ambayo mmeshawahi kwenda?
Itapigwa saa 2 usiku majira ya kule, kwa hiyo kitakuwa saa 4 usiku kama mambo hayatabadilika. Na ukiangalia kalenda ya FIFA, mechi za mwisho ni tarehe 21. Na hapa ndio kuna changamoto kidogo kwa wachezaji wetu ambao wapo. Unajua ukishakuwa mkubwa vitu hivi lazima uvipitie. Sisi tumetoa wachezaji takriban 12 kwenye national team tofauti tofauti. Kwa maana yake tuna wachezaji ambao tarehe 21 watakuwa majukumu yao ya timu ya taifa wakati mechi ni tarehe 24. Kwa hiyo wengi watasafiri tarehe 22 kuja Algeria. Yes, bahati nzuri itakuwa ni ndege ya moja kwa moja, kwa wakiondoka huku usiku watafika kule majira ya saa 10 jioni. Kwa ukiangalia hapo inawezekana wakawa na session ya recovery, alafu tukawa na session moja ya pamoja ya tarehe 23 kwenye uwanja wa mechi, alafu tarehe 24 tukacheza. Kwa hiyo ni mechi fulani ambayo iko very tricky in terms of group yetu kuwa imekuwa scattered kidogo. Lakini tunaamini kwa quality ya players wetu wana uwezo wa kujitunza, wakawa na fitness yao nzuri, tukawa na mbinu nzuri, tukaweza kupata matokeo mazuri kwenye mchezo huo.
Kucheza na CR Belouizdad ambaye ni unaweza kusema wana ukaribu na mtu ambaye mmeshawahi kucheza naye msimu uliopita USM Alger, na mkapata ushindi wa bao moja pale. Mechi iliyopita hapa juzi tu tarehe 10 CR Belouizdad amekufa 2-1 mbele ya USM Alger.
Tunafuatilia.
Na mnafuatilia?
Tuko bene kwa bene, tunafuatilia wote.
Mnaitizama.
Wote.
Sasa alikufa hapa juzi. Hii pengine inaweza kuwa advantage kwenu kwa sababu mtu ambaye mlicheza naye msimu uliopita mkapata matokeo amemfunga mtu ambaye mnakucheza naye.
Hapana, game itakuwa tofauti kwa sababu plan approach ya Usma itakuwa tofauti na Young Africans. Kwa hiyo naamini itakuwa mchezo mzuri. Mimi ninachokiamini, Afrika yote inajua kama Yanga sio mnyonge. Na sio mnyonge tu kwenye uwanja akiwa nyumbani kwake. Yanga sio mnyonge hata akiwa ugenini. Kwa maana yake watu wako tayari kuisubiri Yanga ikicheza Algeria. Yanga itakwenda kufanya nini Algeria? Niwaambie wana Yanga, nyie ongezeni dua tu. Ombeni dua wachezaji wetu, ombeni dua viongozi wenu, benchi la ufundi. Algeria pia kitaumana. Sisi tushavuka level ya unyonge, tushapita level ya kuwa wanyonge barani Afrika. Sisi tuna timu kweli na tuna mashabiki ambao 100% wana support team.
Pale Algeria msimu uliopita kulikuwa kuna yale matukio ya nje ya uwanja yale. Tuliona kidogo mambo yakawa sio mazuri. Mnaenda tena hivi sasa pale.
Matukio hayo tuliwapiga vile vile.
Mliwapiga na yale matukio.
Kwa hiyo safari hata wakileta kabisa nini, vifaru vya jeshi vikaingia, sitadili nao tu.
Kwa msimu huu mnachukua tahadhari gani kwa sababu mmekwisha yaona ni kama mtu ambaye ashajifunza.
Wale watu bana, hiyo ni culture yao shekhe. Yaani wale watu ni kama umwambie mtoto wa Kitanzania na kuendesha baskeli. Yaani lazima ataendesha tu baskeli. Umeelewa? Kwa hiyo wale ni vitu vya kawaida. Wanafanya fujo hata kwenye birthday zao. Yaani birthday tu ya mtu anakuja na fataki. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tuna mwalimu ambaye ameishi kule, amefundisha kule, anajua vizuri kama alivyokuwa Nabi. Kwa hiyo kuandaa wachezaji kwenye saikolojia haitakuwa kazi ngumu. Tutaandaa vizuri na watakwenda kuperform inshallah.
Mchezo dhidi ya Al Ahly ambao ni Disemba 2 pengine ndio mkubwa zaidi kwa sababu unachezwa hapa nyumbani.
Yes, tunataka huo mchezo kwanza tarehe 24 tufanye vizuri. Lakini unajua ukija kuangalia Afrika, umeona kwa mfano last season tulianza away na Monastir tukafungwa 2-2. Lakini tuliongoza kundi mwisho wa siku, si ndio? Kwa hiyo pamoja na yote, uwanja wa nyumbani una faida kubwa sana kwenye kufanya vizuri michuano ya Afrika. Kwa hiyo sisi mechi ya Al Ahly ya tarehe 2, hiyo mechi kweli she. Hiyo mechi kama tulivyoingia Novemba Simba, tutaingia hivi. Yaani tutaingia wote. Yaani tutaingia Yanga tumekamilika wote. Yaani tutaingia kamili gado. Yaani hamna silaha tutaisahau nyuma. Kila silaha tutaibeba kwenda kwa Mwarabu hiyo Disemba 2. Wana Yanga mimi nawaamini, nawakubali mno. Mashabiki wa Yanga na wanachama na wakubali. Na mimi nimeamini wanachama wa Yanga wakidhamiria jambo ni jambo linakuwa kweli. Sasa hivi angalia kwenye msimamo wa ligi. Yanga anapanda juu, EF anashuka chini. Sio Yanga anaenda, yani wanapishana wale.
Yanga anaenda
Furaha yetu simanzi ya huyu. Yaani inakwenda. Na tunawafuatilia, niwaambia wazee wa Yanga, fuatilieni EF tujifunze. Naona sisi hivi wao hivi. Hivi inna lillahi. Mpaka mwisho. Na tutafanya hivi na mguu.
Waende kabisa. Mmewachoka.
Hatujachoka, tunataka tujifunze. Wanatufunga funga vipi? Kwa tuko nao bene.
Sasa mkapeleka hivi si mtu kujifunza tena?
Watakuwa wamethibitisha kwamba huwa wanatukamia kamia. Wakiweza kusurvive, maana sasa tunaona toka wametufunga sisi.
Unajua ameenda kama yupo kwenye mwezi mtukufu, anacheza mpira kama yupo mwezi mtukufu, hashindi tena, anafunga tu. Unaelewa? Anatoka sare kapigwa, anatoka sare kapigwa. Sasa tunaangalia vipi? Sasa alitufungaje? Kwa hiyo tutamwangalia na mechi ijayo nasikia anacheza na Namungo. Namungo ni bingwa wa mizoga ya Yanga. Kwa hiyo naamini naye hata na tutafika tu
Namungo ni bingwa wa mizoga ambayo imecheza na Yanga.
mizoga ya Yanga. Kwa hiyo anatusaidia na hili, atapita naye tu. Namungo sio anisikia saa hizi. Pita naye tu.
Ule mzoga wahakikisha wanapita nao.
Yaani pita naye tu. Hamna sio na wasiwasi, pita naye tu.
Uliwaona siku ile?
Namungo? Namungo siku ile alinikera sana. Ile mechi alikuwa anashinda goli 3 ile. Namungo? Kwa sababu mtu kaichokea. Ile mechi yule nani sijui nani yule maji mengi alikuwa anafunga hata goli 2. Mbili zinaingia kwa 3. Namungo anashinda ile mechi. Yaani kwanza sana, lakini sio mbaya. Amejitahidi.
Wamejitahidi.
Lakini sisi Yanga tunapomtazama Kolo Namungo alitukwaza.
Okay.
Alitoka mpige 3 yule.
Ilibidi ashinde.
3 yani shachoka, yani timu iko hofu hali. Yani ile timu siku ile mechi ya Namungo ilivyokuwa inacheza, zile sura za mashabiki wa jukwani zilikuwa zinafanana na mpira wa timu.
Wameshindwa wao tu. Sura za mashabiki ambao walikuwa ndio wenyeji wale.
Washabiki wa Uhuru pale siku ile wenyeji, mashabiki wa Makolo, sura zao zilikuwa zinafanana na mpira wa timu yao inayocheza. Hey, sura za simanzi, stress, stress, mawazo, na ndio pira lao pale. Pira stress, stress, mawazo, unajua eh? Yaani sasa kuna wakati walikuwa wanaangalia mechi, wapata goli moja, mama mmoja akafanya oh, yaani anapitia mazito. Eti oh, jamani angalau moja. Ndio wanaondoka wanashika na Mungu. Ah, afadhali bado pata moja na nini. Mimi nikwambie kitu. Sisi Young Africans, kwa nini tunajivunia timu yetu? Kwa sababu, na hii ukawaambie iwe clear kabisa. Kwa sababu hili jambo hawawezi kulikopi, hawawezi kuliiba. Yaani ndio sifa tuliokuwa nayo Yanga. Tunachojivunia nacho sisi, wao hawawezi kukipata. Umeelewa? Sisi tofauti iko wapi kati ya sisi na Makolo? Tofauti iko wapi? Tofauti haijaanzia wakina Pacome, si kina, haijaanzia pale. Na ndio kosa walokosea hawa. Tofauti imeanzia kwa Engineer Hersi Said, kwa Arafat Haji na wajumbe wa kamati ya utendaji, secretariat ya Yanga. Tofauti ndio iko hapo.
Bodi ipo juu kabisa.
Yaani tofauti ipo kama ni mti kwenye mzizi kule ndio tofauti ipo. Umeelewa bwana? Yaani wao wasiangalie majani, jani hili limepauka, jani hili sio vipi. Hiyo ni end product. Shida ilipotengenezwa wapi? Sisi tuna mtu ana akili kaka. Tuna mtu anaitwa Engineer Hersi, ana akili mara 1000 bilioni ya watu wa kule. Na akili, yani anafikiria. Yaani engineer, tuko Disemba. Saizi huenda anawaza mwezi wa 3 nini afanye. Ndio maana sisi dirisha dogo, hii nikupe tu exclusive, dirisha dogo. Si shughuli ishaisha.
Yes, shughuli ya dirisha dogo tayari.
Ishaisha. Ni kutambulisha tu. Kwa sababu benchi la ufundi lilikuwa linafanya scouting yake. Maeneo gani tuboreshe, naye anafaa kuja. Baada ya hapo engineer anashirikishwa. Tunakwenda. Maliza.
Ushamaliza. Kwa kufika dirisha dogo ni welcome to welcome.
Halas. Yaani sisi ile siku kwa sababu dirisha dogo ni unafungua lete mtu akatwange. Hamna story nyingine. Kwa hiyo sisi tayari, yani hivyo watu wanawaza dirisha dogo, Yanga tushamaliza muda mrefu. Zamani tushamaliza huko.
Imeisha hii.
Mimi na video nitakuonyesha na video za utambulisho wa dirisha dogo zipo huko.
Wataka nionyeshe?
Utambulisho wa dirisha dogo wachezaji zimo tayari huko.
Sasa mimi hata ukinionyesha sina shida. Sina neno.
Ah wewe.
Eh? Au hiyo unaijua.
Utambulisho wa dirisha dogo tunao kwenye bado kupostiwa tu.
Ndio kupostiwa.
Manake shughuli shaisha. Yani engineer ni mtu ambaye anakwenda mbele hatua mbili. Anawaza leo, kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo Makolo aliwawazia mimi kuna siku moja nikupe siri. Nikamwambia bwana, mbona kama tunalingana nao upendo tunakimbizana kama mdogo wangu Ali. Mimi nataka nikufundishe vitu vikubwa vitatu hapa Yanga. Nikufundishe namna ya kuwa msemaji mzuri, ujitofautishe na watu wengine. Sababu mimi ni mtu bino msemaji pekee ambaye siongei pumba, yani siongei jambo afu alitokei. Yani mimi siwezi kuja kukwambia kwamba Pacome anajua mpira akawa hajui mpira. Unaelewa? Siwezi kukwambia kwamba huyu anafungwa afu mimi nimenyoka hivi. Unaelewa bwana? Kama nakufundisha vitu hivi, nakufundisha kwenye uongozi, nakufundisha. Na akaniambia hawa, sio tunalingana point hawa. Kabla hatujakula Christmas, hawa tunakwenda kwenye mwaka mpya, pengine gap itakuwa 10.
Imeshasemwa tayari.
Engineer alishaona mbali. Alishaangalia timu, akaangalia mechi itavyokuja, michuano mingi inavyokuja, performance ya timu yao, akasema hawa mpaka tunakula mwaka mpya na gap ikawa 10. Tusubiri. Na maana wangecheza na Azam tarehe 28 ilikuwa tena.
Nilikuwa naongea na Hashim akasema tunawataka kweli kweli.
Yaani wangecheza na Azam tarehe 28. Ilikuwa tena ile Turubai. Uje msiba wao ule Turubai ni mbali sasa hivi. Walifunga Turubai kwenye Hamsa, wakataka kuitoa na Mungu akarudisha. Simanzi kaendelea pale. Kwa Azam angekuja.
Alikuwa anamaliza.
Na tuna mpango tuweke video moja ya magoli pale airport. Huu ni mpango wetu wa dhati kabisa. Airport tuweke video ya magoli ili ASEC wakiwa wanakuja waone kwamba inawezekana.
Nenda kucheza naye inawezekana.
Yaani tunaweka magoli matano na chini mwisho inawezekana wanetu. Naandika yani ASEC sasa wametugea Pacome, wametugea yao, wametugea Azizi wasio wanetu.
Asa kiwenenu.
Yaani airport shida makolo walisema ASEC na kwa kitu tutaweka bango pale. Na kama bango tutakosa pale tutawapitisha njia ya Magomeni.
Wakaliona bora kwa Magomeni.
Naambia dereva simamisha, ASEC wakae waangalie chochoro iko wapi. Unaelewa? Chochoro iko wapi? Alafu mwisho tunaandika inawezekana wanetu.
Lazima wenetu ikaiwepo pale.
Lazima hiyo ni kodi, inawezekana. Kwa hiyo ile video ASEC watakuwa wanaiangalia. Na ule video ukiangalia vizuri. Yaani kama yule kocha la Bungu alivyosema, sasa hivi hamna formula nyingi. Pasi moja mbili weka nyuma yao.
Piga counter.
Yaani wewe kimbia tu.
Kuja ukimbia tu basi.
Yaani sasa hizi kumfunga golo. Uliji kocha uwe sio na ma UEFA Pro sio manini. Yaani hata mimi ningepoa Mtibwa sasa hizi. Ningemwambia Chasambi njoo kaa hapa. Usishuke. Kaa tu hapo hapo. Alafu naambia beki wangu, kazi yako ni moja tu. 1 2 3 wa.
Counter.
Kwani Mateo alifanyaje? Changanya mstari katikati. Ilivyorushwa kamba. Yaani wewe sasa hivi usipate shida. Kwa ASEC wataona pale. Ili Azizi Maxi tap wataona Pacome Kisigino, wataona pale kidogo Mzize, wataona Musonda, afu naambia inawezekana wanetu.
Tumalizie hali kwenye upande wa tiketi ambazo juzi katika supu pale ulisema kwamba zitaanza kuuzwa mapema dhidi ya Al Ahly. Hali ipoje kwenye upande wa tiketi?
Tiketi tunataka zianze kuuzwa leo. Tuko na wasiliano wetu wa Ncard kwa ajili ya kuweka ile system ya bonus ya wanachama. Na bado kuna vitu kidogo vinamaliziwa, lakini tunaamini mpaka kufikia siku ya kesho au Ijumaa tiketi zitakuwa mtandaoni. Tunataka wanayanga wamalize tiketi mapema. Kazi yetu iwe ile wiki ya mechi tukitoka Algeria, tambulishe wiki ni ya mchezaji gani, umeelewa eh? Tunakwenda na vibe gani, tunapendezaje kwenda uwanjani, tunampokea lini Mr. Tabulele, umeelewa? Anaimba na msanii gani nyimbo yake, tunakwenda kurekodi Zombi nishamtafuta.
Okay.
We Zombi, nishamwambia Zombi nakuletea Mr. Tabulele hapa. Tujue Zombi. Yaani ile wiki ya sherehe tunajiandaa kwenda kwenye pare. Unajua eh? Tushaongea na Ali B tayari amesha confirm atakuwepo pale. Kwa hiyo Disemba 2 haitakuwa tu yani ni siku tu, hapana.
Siku tu ya mechi hapana.
Wanayanga wote watakaojaa siku hiyo pale, burudani kubwa wataipata. Shaka sisi msimu huu mechi yetu ya away tuliyokwenda ilikuwa ni Rwanda, tulijaa.
Yeah.
Hii hapa kwa nini tusijae? Tutajaa.
Inaweza.
Yaani na 100% na uhakika. Na hakutakuwa na sold out ya mchongo. Hutaona pengo. Hutaona sio pengo, hata mwanya hutaona.
Ni full full. Okay.
Ni full full house kweli. Tukisema sold ni sold out kweli. Sio tu tiketi kwa watu na majini. Maana majini yanakaa hayaonekani. Unaona siti nyeupe tu.
Kuna watu wanauza tiketi kwa watu na majini.
Maji yote na majini alafu atangaza sold out. Sisi sold out ni ya watu wanachama na mashabiki wa Yanga, tutauza tiketi wote. Na nimeshawaambia tiketi ya mzunguko ni shilingi 5,000. Wewe andaa buku tano yako ikae hapa. Tukizindua tiketi mapema. Dadeki.
Nanunua, nasubiri.
Unanunua unamsubiri Mr. Tabulele. Tabulele. La. Tabulele. La, alafu kuna mbogo.
Alafu nasikia we zombie.
Wewe zombi wewe.
Au ndio we zombie siku tatu.
Sasa wewe zombi alafu wewe kolo hujui.
Bwana nikushukuru sana. Ni meneja habari na mawasiliano Young Africans Ali Shaban Kamwe anamaliza hivyo kuelekea katika mechi zao za ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo 2 Disemba hapa katika dimba la Benjamin Mkapa watamkaribisha Al Ahly, mechi ambayo kwa wanasema haitokuwa mechi tu, ni mechi ambayo inaanzia nje ya uwanja, kwa maana mashabiki wanunue tiketi na burudani zitakuwa ni tele siku ya tarehe 2 Disemba. Naitwa Jadu, niite mtaalamu Aljad Aziz Ali Shentemo, nikiwa sambamba na Bruno Kaolela. Tunamaliza hivyo na katika mazungumzo na meneja habari na mawasiliano wa Young Africans Ali Shaban Kamwe. Bila shaka umeweza kuenjoy, lakini pia umejifunza. Kwa wale ambao ni wana Young Africans ama wananchi, wamekwisha pewa kodi hapa, ni wao wenyewe kwenda kufanya namna gani ili mambo yawe mazuri siku ya tarehe 2 Disemba. Hadi wakati mwingine mwana michezo, kwa heri.